MASHABIKI wa Yanga huwa wanapata mzuka wanapomuona kiungo wao fundi Feisal Salum FeiToto akiwa ameshika mpira uwanjani. Hiyo inatokana na uwezo wake wa kucheza mpira na kupiga pasi zenye macho uwanjani. Taarifa zinasema kuwa katika rekodi na taarifa mbalimbali za ligi kuu bara msimu huu na kubaini kwamba Fei Toto ndiye mchezaji mwenye kadi nyingi za njano, huku wanaomfuatia wakiwa na kadi 8 na 7. Fei Toto alijiunga na Yanga msimu huu akitokea JKU ya Zanzibar, na katika usajili wake ulizua gumzo baada ya kubaini alisaini mkataba na Singida na Simba pia walikuwa wanasaka saini yake. Kadi za Fei Toto zilitokana na mechi za Stand United, Singida United, Mbao, Kagera Sugar, JKT Tanzania, Tanzania Prisons, Ruvu Shooting, Singida United na Simba. Akizungumza, kocha wa Yanga Mwinyi Zahera amemkingia kifua kiungo wake huyo kuwa na idadi kubwa ya kadi za njano ni kutokana na kucheza michezo mingi mfululizo huku akikamiwa na wachezaji wa timu pinzani. Amesema Fei Toto ni moja ya wachezaji wenye nidhamu ya mchezo na kukutwa na idadi kubwa ya kadi ni kutokana na aina ya uchezaji wa timu ambazo zinaikamia sana Yanga. Na mnukuu anasema, tuna ratiba ngumu sana, tumekuwa tukicheza mfululizo na tunapata matokeo, hivyo timu nyingi zinaingia uwanjani kwa kutukamia na hivyo ndio sababu ya kadi za Fei Toto, amesema kocha Mwinyi Zahera. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.